Ipo, hatujai cancel kwa sababu tunasikilizia.
Mm.
Naamini Mwenyezi Mungu ataleta kheri, na kheri yake ikija basi kutakuwa na tour ambayo itaenda nchi tofauti tofauti za East Africa. Lakini pia hapa punde si punde nitakuwa na mkutano na waandishi wa habari baadaye pale Double Tree Hotel. Tutazungumza vitu tofauti tofauti ikiwemo tour na vitu vingine vingi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwenye uzinduzi pale nilipenda arrangement ya kila kitu, jinsi stage inafunguka na kufunga,
Production, yeah.
Production.
stage zake ikageuka kitani uswazi, stage zikageuka ikawa chumbani, you know what I'm saying?
Yes. Bedroom, yes.
Yani ilikuwa arrangement ni nzuri sana. Ila utata kwangu ulikuja pale ambapo wimbo wa kwanza uliimba Mama, ilikuwa very nice. Yule alikuja kucheza kwenye stage sijui ni mama kweli ama ni mtu alikuja kujiwakilisha.
Mm.
Issue yangu ikaja pale kwenye maua, ile maua au vipi? Unajua ile ua utaenda straight kwa Bishosti Sara pale, you know what I'm saying? Lakini ukaanza kumpa Seba nini ua jekundu. I'm like, okay, hivi mimi naweza kumpa dozen maua mekundu pia? Nikajiuliza lakini.
Kwani okay, kwani huwa ni huwa tafsiri yake nini? Nadhani tu ni
Kaka, hayo mambo yako deep kidogo hayo. Management amkufafanua roses, what's the roses mean?
okay, huwa ni ishara ya upendo.
Ndio.
Na pale katika ile meza kulikuwa na viongozi wa serikali na watu ambao wametenga muda wao mwingi sana na kama unavyojua na majukumu ya kinchi na majukumu binafsi, wakasema acha tuende tukamsupport kijana wetu. Lakini tulitarajia tuanze event yetu mida ya saa 3 au saa 2:30.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya ikaanza saa 4. Umeona? So ni katika kuwaweka watu sawa kwamba jamaa tuna appreciate mko hapa, lakini pia tuna zawadi yenu. Sasa zawadi pale huwezi kumletea mtu maembe pale, hujui sembe anywe. So katika ile meza kulikuwa na watu 8 kama sikosei, kulikuwa na yes, kulikuwa na meza kubwa, kulikuwa na mheshimiwa rais mstaafu, kulikuwa na mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya michezo, naibu spika wa bunge pia.
Meza kuu.
So yale maua ikabidi atembezwe, maua yalikuwa ni 9.
Ile ilikuwa ni mpango au ilitokea pale pale kwamba kupeleka maua meza kuu?
Ilikuwa ni mpango. Umeona pale watu walikuwa 8, afu wife alikuwa yuko pembeni pale na watu wengine pia. So yakazungushwa pale akabaki yote, watu wakatosha walolengwa.
Umeona bana?
Ni maua ni ishara ya upendo tu.
Yeah, very true. Kwenye mitandao ya kijamii
Very true. Dazo utaniletea mimi ua jekundu? Honestly, La, sio kweli, sio kweli.
nakukubali mwanangu, nitakuletea.
Hiyo unampelekea mami ni sawa. Mimi niletee nani?
Nini utakuwa?
Corolla.
Ndinga lakini, au sio? Kwenye mitandao ya kijamii wameidiscuss kidogo albamu yako, yani wameireview kimpango wao.
Yeah.
Wengi wamezungumza jinsi ambavyo umefanya sampling sana za nyimbo ambazo zilikushafanyika before.
Zimepita. Mm.
Kwa nini imekuwa hivyo? Na una rights za kuzitumia?
Mimi naamini kuna vitu vizuri vimetumika, lakini kuna baadhi ya watu hawajavifikia pia. Havijawafikia. Na muziki bana una utamu wake. Afu ngoma ikishahiti imehiti tu. So najaribu kuangalia naweka creativity gani kumfanya mtu aone kwamba da, yani kuna ladha ya zamani, lakini mtu akisikia anasikia ni kitu kipya. Ndio maana umeona kwenye ile ngoma nafahamu nimefanya na Burna Boy, kuna gitari ile la Papa Wemba, lakini kuna kionjo cha kwenye chorus Papa Wemba. Ile inamfanya mtu ambaye alikuwa anasikiliza muziki zamani sana, yani haelewi muziki wa Bongo Flava, kwa sababu akisikia anaona yo man, unaona, yani anapata kitu kipya. So ni creativity. Lakini pia kuna ngoma nyingine ambayo amefanya na Khaligraph, ukisikia zile harmonies, afu hata idea ya chorus pia. Yes, ni ambayo ni idea ambayo ishaimbwa tayari, ilikuwepo, akasema tuirudie. Sasa unairudiaje, unaifanya kivingine? So sio kitu kibaya, kwa sababu na ni kumfanya mtu, yani kumsisimua mtu, mtu akisikia anaona bwana, hii ngoma mbona kama naijua, alafu anakuta mashairi mengine, anakuta chorus nyingine, beat imepigwa kivingine, kwa hiyo ni anakuwa na vibe mpya lakini katika hisia za zamani. So kwangu mimi nimeona sio kitu kibaya, ni part of creativity, kwa sababu hiyo sio mimi tu, tunaona kina Chris Brown anafanyaga Marekani, wanachukua chorus ya mtu ya zamani, imeimbwa miaka 50
Mm.
Yes.
70 iliyopita, anachukua ile chorus ya, anaimbia mashairi mengine, au anaweza kaimba ngoma yake afu akatia line moja tu ya
It's normal.
Yes.
Au melody fulani
zamani au melody moja ya zamani.
Yeah.
au beat ikaingia ya nyimbo fulani ya zamani.
Mm. Kidogo. Yes.
Yeah, hata ukiacha Chris Brown, lakini hata ukiangalia album ya DJ Khaled iliyopita, yani most of ngoma zote kwa naangalia zamani.
Mm.
Kwa mfano leo ukichukua beat kwa mfano ya Mheshimiwa Temba, nampenda yeye, tintafu kaimbia kisasa, ukisikia beat unasikia bwana, afu unasikia mashairi mengine, yani kuna vibe unaipata.
Mm.
Na niliconfirm hilo kwa sababu nilianza kufanya research. Nilifanya ngoma mimi na Burna Boy, na nikachukua ile na sivyo kama yani watu ikifika hapo ndio wanapenda zaidi, yani kama ngoma ambayo hawajawahi kuisikia lakini wanaijua.
Nasikia kama pesa. Handsome ya Duli ile.
So nikaona kabisa okay, That's the vibe.
Mm.
So nikajaribu kuangalia baadhi ya ngoma nizoe katika system hiyo pia.
Mi nimependa, na ukizingatia pia before, unajua watu waga wanajisahau. Mnaweza mkafanya kitu hiki, watu mna ngoma zenu tu nzuri. Hapo umetokea labda umesample kangoma ka nje. Hapo hapo Bongo mna ngoma zenu tu nzuri, mbona hamzifanyii hizo sample na nini?
Kifanyia aya hii.
Inatokea unafanya pia maneno. So huwezi kumridhisha kila mtu, but all in all it's a good thing, yani the dope album.
Thank you, man.
Nimepita kwenye page ya Morgan Heritage ambao na wao umefanya nao ngoma, nafikiri ni ngoma ambayo inaitwa Malaika.
Yeah. Yeah.
Hii pia umefanyia sample, imetoka bonge moja ya ngoma. Nilienjoy sana siku zile ilivyokuwa inafanyika pale live.
Unajua mimi nilikuwa nategemeaje pale? Either Salama, Master J ama Rita Paul, Rita yule ndo angekuweko pale, maana wale wanasema no, haujui kuimba wewe, fanya kitu kingine.
Paulson.
Sasa wale katika wale majaji kama alivyokuja Dozen, alivyokuja sijui nani kukupa microphone uimbe tena kuuliza swali. Sasa kwenye Malaika pale wangemuita bana Master J, yeye bana yeye ndo anapiga Malaika. You know what I'm saying?
Ilikuwa idea nzuri lakini da tukifikiria uwezo wetu ndio uliishia pale.
Yeah, ilikuwa kali sana, ilikuwa kali ya damu ya sana.
Ingetisha. Sasa ilikuwa na officer hapo.
Mbona useme idea imetoka kwangu?
Yaani idea ni nzuri, inge make sense.
Hasa kwa nini Dozen na wewe kuambia hawa? Kwa sababu wewe si ulikuwepo pale.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale wakati show
Tuna discuss
Ndo mkapata wazo pale pale.
inaendelea, ndio nilikuwa nimekaa na Mchomvu. Yeah.
Alright, so nilikuwa bado sijafika nilipokuwa naishia kuhusiana na Morgan Heritage. Nimeona wamekuposti na wamekusema vile ambavyo wametoa credits kama zote.
bless
Ilikuwa na ugumu gani kuwapata, na baada ya hapo labda nini ambacho kimefanyika? Mtakuwa mna project zaidi ya hii ama ndo imeishia hapo?
Kwa Morgan Heritage tumefanya ngoma tofauti tofauti. Tumefanya ngoma yao wameshirikisha, tumefanya ngoma yangu wameshirikisha, na kuna ngoma za moja. So more projects zinakuja, lakini watu ambao sasa nikasema yani ni wale ma legend wa uhakika au wa ukweli ambao wana appreciate talents, lakini pia ni watu ambao wanakufungua akili, wanakuambia hichi ni hichi ni hichi. So tulikutana, tukaanza kuingia studio, tukafanya ngoma tofauti tofauti. Yeah, so lakini pia punde si punde watakuja Tanzania kwa sababu ya video, kwa sababu niliwaambia nadhani tushoot Zanzibar, to present culture ya Tanzania, tukashoot Zanzibar, video itakuwa ni kali kwa sababu the song is worldwide sound.
Oh. Yes, yeah.
Naamini kabisa tukipata video ambayo ina ukacha wa Kitanzania halisi ita make more sense.
Wow.
So wako tayari muda wote kuanzia sasa hivi watafika Tanzania, sema tu ndio hili janga linachanganya sana.
Yeah, umeona eh?
no machizi. Hivi Afro
Take your time.
Yes.
East hilo jina la album ulifikiria nini na kwa nini uliita hivyo?
The meaning of Afro East ni sound from East Africa. Yani mimi my wish is, kwa sababu ukienda, let's say ukienda America katika vituo vya redio tofauti tofauti, ukiulizwa unafahamu muziki gani, ukiambia Afro East, ukiambia Afrobeat, swali la kwanza wanakuuliza are you from Nigeria?
Oh.
Okay.
Yani ndio la kwanza hilo. Are you from Ghana? Ushaelewa? Kwa sababu gani? Kuna watu kama kina Fela Kuti walikuwepo siku nyingi, ndo wametengeneza hiyo inspiration watu kufanya Afrobeat. Lakini pia kuna watu ambao wame value Afrobeat, akina Wizkid, akina Burna Boy, akina Davido. So wao wana present, wamefika sehemu ambazo let's say sio kwa ubaya, lakini unaweza kusema kwamba muziki wetu bado hujafanya nini, haujafika East Africa. Wamefanya matokeo makubwa ambayo sisi East Africa hatujafika bado. So ukisema tu Afrobeat, yani automatically kuna kuja na picha zao pale, sura zao mbele, yani kwamba hata fanya tu Google, fanya tu mfano tu, ingia Apple Music pale, andika tu Afrobeat, itakuja pale, watakuja kina Wizkid, Davido, Burna Boy, mpaka kuja kutukuta sisi baba, utascroll sana chini.
Wanaija Ghana
So nikaona kabisa kwamba it's time sisi kama East Africa to create platform yetu. Platform yetu kivipi? Tanzania tuna muziki wetu Bongo Flava ambao ndo mama wa muziki wetu Bongo Flava, lakini pia Kenya wana muziki wao. Sasa ukiwa unaambia mtu naimba Bongo Flava mpaka aje ku Google Bongo Flava leo, inakuwa kidogo inachelewa. Ukimwambia mtu bana mimi naimba genge kutoka Kenya sio nini, mpaka aje Google genge inachelewa. Kwa hiyo ukimwambia mtu Afro East, alafu East Africa lugha ambayo inaongeleka sana au ni lugha ambayo ni most powerful language ni Kiswahili.
Swahili.
So mimi nilikuwa natamani ngoma yote ambayo ina hata neno moja la Kiswahili, yani ina neno lote la Kiswahili ndani, tuite Afro East. Na muziki wetu wa East Africa tukiita Afro East itakuwa ni rahisi sana. Yani itakuwa ni kuintroduce, itakuwa ni rahisi zaidi. Yani ukiambia tu wewe natoka Afro East, akisikia Kiswahili ndani ashangai. Lakini akikwambia unaimba Afro Beat afa kigugo, kwa sababu Kiswahili kinafanana na Kiarabu, alafu anasikia mikia mingi ya Kiarabu, unaona muziki aina gani ya muziki.
Umeelewa?
So mimi nikasema okay, Afro East ni sound from East Africa. I think it's time to present our East African music, and I think it's right time the world to turn around and look at our music, kwa sababu na mimi tuna talents na producers wazuri, tunaweza ku create muziki mzuri, Tukachukua afrobeat yao kidogo, tukachanganya na bongo flava, tukatia singeli, tukatoa kitu yetu, tukaondoka.
Tukatoa kitu yetu. Afro East stand up. You know what I'm saying?
Yeah.
Yes, yeah.
Yeah.
Anaitwa Konde Boy au vipi bana, all the way kutoka Mtwara mpaka dunia nzima inasoma game ambayo anaifanya. Amelaunch album yake juzi kati Afro East na make sense kwenye masikio yako, unaweza download iko kwenye ma platform saizi and all that and all that. Of course Castle iko na wewe na unafahamu kwa shilingi 1500 tu una enjoy mililita 330 Dar es Salaam na Mwanza ndo mahali yake, au vipi bana? Takupa kodi wapi tunakutana weekend kwa ajili ya kupati na Sub Squad la Sub Zero Squad la Castle na mazawadi kibao yatatoka, so you already know what it is. Yo, shout out kwa Castle kwa buku jero tu. Track ya kwanza uno umeenjoy.
Yeah, sikujua Sayona Twist kinaweza ikawa kichanganyio kizuri sana kwenye macocktail na nini.
Wewe.
Hatari.
Ilikuwa amazing sana siku ya
Hatari.
Jumamosi.
Piga kelele yake.
Jumamosi.
Kwa Sayona yake.
So najua una chaguo lako pia popote pale ambapo uko. Basi kama unahitaji Sayona Twist zipo katika ladha mbalimbali.
Kaka, kaka, kazi yako hiyo.
Yeah. Yeah.
Balozi yuko hapa kaka.
Okay, Sayona Twist
Na kweli balozi amalize.
Umeelewa bana?
kwanza kabisa Jumamosi pale kwa walinifurahisha sana kwa sababu kulikuwa na counters mbili pale.
Wewe.
Walitia counter ya kwanza pale red carpet pale nje pale. Ukifika pale unakutana na cocktail imechanganywa ladha zote, kuna coconut, kuna orange, pineapple, passion. Unaona bana, lakini pia kuna ile ambayo mimi naipenda, ginger. Ginger ndio hatari zaidi, tangawizi.
Tangawizi hiyo.
Lakini pia ndani pale wakafanya unyama wa kutisha sana, wakawa na table nyingine pale. Kama unakumbuka maswali ya B Dozen ilikuwa ni maswali yalikuwa ni mengi pale, nikachanganya. Nadhani ilikuwa ni maswali ya Uncle G yale Gardner G Abash. Ilikuwa ni mazito sana, ikabidi niagize nijipoze pale kidogo na Twist. So Sayona Twist, jipoze na Twist. Sayona Twist for everybody.
For everybody.
Everybody.
I.
All right. So, kama ambavyo tunapewa tahadhari jamani kuhusiana na coronavirus, kwamba hata hizo supermarket tumeona Unyamwezini supermarket hakuna vitu kabisa, watu wanafanya shopping in case of anything, umeshanielewa. So hata Bongo, na kama taarifa ambavyo imekuja tayari tuna mgonjwa ameingia Tanzania, so it's okay. Simu zikawa full charge, uwe una simu kali, mambo ya siku mbili tatu umeenda kwa fundi, Hakikisha una simu kali, hata ikitokea umekaa nyumbani.
Njoo nikuulize, si mbovu tena ya nini? Yaani fundi huyu huyu aishike, aifungue, aweke pembeni, arudishe.
Imagine. Sijui unanielewa?
Ukisema tu halo. Shida hiyo.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo hebu changamka. Tigo hapa wana simu janja ambazo zimekuja kwa msimu mwingine kwa sababu wanatoa zawadi. Na hizi ni simu ambazo unaweza ukazipata kwa bei rahisi kabisa. Kwa mfano kuna Samsung A30 hii inauzwa 560,000. Kwa bei yako ya kununulia unaweza ukaitaja wewe, labda mimi nataka ninunue kwa shilingi 700. Na kweli unaweza ukaichukua hiyo simu. Ni rahisi sana. So wewe tu nenda kaandike neno BIG kwenda namba 15371 kwa gharama ya shilingi 50 tu, na unakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kujinyakulia hizi zawadi. Muda ni mchache, kwa hiyo changamka kidogo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Tigo Leve.
Love it.
Love it. Bwana Ijumaa tulizindua rasmi jiwe la mwezi.
That's it. Wewe.
Ilikuwa noma sana pale Mlimani City.
Mlimani City, samaki samaki.
Yeah, na uongozi wa Clouds pia umetoa taarifa zifuatazo. Kama uli
Yeah.
Okay.
interview ya Harmonize itakuwa ni interview ya mwisho kwa muda wa siku 30 kuanzia leo tunavyoongea mpaka utaratibu mwingine tena ambapo utatolewa na uongozi wa Clouds.
Wow.
Ushanielewa? Ni kwa
Dozen,
Kujihadhari.
sababu ya turudie vipi bwana?
hebu rudia hiyo.
Huyu alikuwa wapi?
Bwana hebu okay.
Ushanielewa? Uongozi wa Clouds umetoa siku 30 na unafahamu hii ni tahadhari ya kipindi cha kwa sababu ya gonjwa la COVID-19 ama coronavirus. Sasa hatutakuwa na interview yoyote. Interview ya Harmonize ndio interview ya mwisho kwa kipindi cha siku 30 kwenye XXL.
Wow.
Na kama wewe ni msanii una nyimbo zako unataka kuzileta hapa mjengoni, inabidi uzitume kwa email address ama barua pepe. Hazitapokelewa tena kwa mkono. Yeah? Na pia taarifa nyingine tutaendelea kuwapatia hapa hapa Clouds, ikiwa ni pamoja na kuahirishwa kwa jiwe la mwezi ambao tulikuwa tunaanzia mwisho wa mwezi huu.
No.
Kwa hiyo tumelisogeza mbele kwa ajili ya kujikinga na coronavirus.
Oh my gosh. Do?
Yeah.
Ieleweke kwamba baada ya siku 30 kuanzia hapo, kama mambo yatakuwa mazuri, tutaendelea na maisha yetu ya kawaida ya interviews.
Ya kawaida, yes.
In case of una kitu ile ya msingi ya kushare na sisi, teknolojia imetusaidia sana. You can record your voice, unajua huko ambapo huko natutumia mzigo utaenda hewani.
Yes.
Tutafanya interview labda kwa kurekodiana na vitu kama vile. So kama sisi tunachukua attention, Mr. President said so, Waziri Mkuu and everybody, Sana wewe pia ambao unasikiliza radio ni lazima uwe care.
Uchukue tahadhari.
Sehemu ambayo haina haja sana ya kwenda usiende. Yani
Noma sana. Kwenye Afro East wimbo wako bora kabisa ni upi?
Mimi nikasema ngoma zote ni bora kwangu kwa sababu mpaka nachagua ngoma kwa kwenye album it means kwamba naiamini, kwa sababu so far nimekuwa na mahusiano mazuri sana na wasanii tofauti tofauti wa nje na wa ndani. Hata ku decide kwamba ngoma gani kwenye album imenipa shida.
Ina maana kuna nyingine zimebaki?
Tumekuwa na vikao kabisa.
Kama
Ngoma ziko 18, album ina ngoma 18.
Nani?
ngoma ngapi zimebaki ndani?
Kuna ngoma nimefanya na Ricardo Banka Nigeria iko ndani, kuna ngoma nimefanya na Adekunle Gold iko ndani, kuna ngoma nimefanya na wengine sio vizuri kuwataja, lakini kuna ngoma ziko ndani mpaka wengine wakawa in mind kabisa kwamba bro vipi watu hivi, lakini sio kitu kibaya kwa sababu tumekuwa na relationship nzuri na Afro East sio ndio mwisho wa muziki wangu.
Wow.
Na ni project nyingi zitakuja. So yani
Ila labda ni Afro East 1, tutakuja Afro East 2, Afro East mpaka 11, 12.
yeah, kabisa. So ukiniambia nichague ngoma gani? Inanipa wakati mgumu. Nitakwambia tu mama bwana, unajua hii season ya mama zetu, najua malkia wa nguvu kama mami hapa.
Malkia wa nguvu, yes.
Nitakwambia tu mama, lakini ngoma zote mimi nazipenda na nazikubali sana. Yeah.
Nice.
This is extra, extra large.
Kutoka mtandao wa 4G mkubwa zaidi Tanzania, kutoka Tigo pekee. Sasa unaweza kuangalia video zipendazo kwenye YouTube bure ukiwa na YouTube Go kwenye simu janja.